Bado mundu namba nduru namba kuthalika biu.
Eh? Nasema kichwa tu iko na shida.
Kichwa tu ndio iko na shida. Out in the mighty name of Jesus. Loose hiyo roho na madhabahu ya Kitui ipigwe ya chini ya kijana mdogo. In the name of Jesus. Unaweza ukaamua roho ile inakaa ndani yako ama roho ikaamua inakaa ndani yako. Loose in the mighty name of Jesus. Every evil altar be destroyed immediately. Ukipiga madhabahu, ukitaka kumaliza New Life, piga hii, piga madhabahu, fanya Ezekiel awe mchafu. New Life imeisha. Hizi vitu vyote huwezi kuziona hapa. Listen to me. When demons to cause diseases comes into your life, they first of all arrive. Once those demons arrive, ndio mwili wako itaanza. You will feel funny, funny things in your body until the disease is developed in the body. When the disease is not developed in your body, no doctor will detect the kind of disease attacking you. Hakuna daktari atatambua unaugua ugonjwa gani na unakuja kuugua ugonjwa gani, mpaka ule ugonjwa ukule mwili wako, ianze kuzaa ndani ya mwili, ndio daktari apime mwili akwambie unaugua kansa, unaugua pressure, unaugua hii. Lakini saa ile ile roho imeingia, hakuna daktari anaweza kuipima ajue, maana roho ya mauti ni roho, ni lazima ianze kukula mwili. Ikianza kukula mwili, daktari atadetect magonjwa, hawezi detect mauti, na ataanza kukutibu na wewe unaugua, unaugua mpaka ukufe, sababu anatibu roho ya mauti, sio roho ya magonjwa. Roho ya magonjwa ukitibu, utatibu, utatibu, kama yule dada aliyekuwa na zile chupa, ile ni roho ya magonjwa, inakula tu pesa. Unatibu hii, unatibu ile, unatibu hii, unatibu ile, ukimaliza hii ni roho inakaa ndani ya mtu. And do you know why we are dealing against altars? Roho huwa inatoka kwenye madhabahu. Hiyo ndio maana umesikia nikiwaambia wale wachungaji wanaofanya vituko na wako New Life, abadilishe hiyo kitambara ameweka hapo New Life Prayer Center and Church, aweke nyingine, aone kama hiyo roho itafanya kazi hapo. Na la sivyo, naondoa hiyo roho nikiwa hapa tu. Utashtukia tu unabadilika, tabia zako zinabadilika, sababu hiyo roho ikishakuacha naitoa na hapa. Maandiko inasema na Samueli alitolewa kaburini na akalaani Sauli, akamwambia kesho wewe na watoto wako utakuwa na mimi hapa. That is how spirits works. Ukipiga madhabahu, ukitaka kumaliza New Life, piga hii, piga madhabahu, fanya Ezekiel awe mchafu. New Life imeisha. Hizi vitu vyote hauwezi kuziona hapa. Hauwezi ona hiyo, hao watu wanakombolewa. Huwezi ona hiyo. The more, the cleaner the altar, the more powerful it is. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose. Every altar be destroyed right now. In the name of Jesus, I set you free. Body, spirit, soul, mind, and blood. In Jesus' name. Unaitwa nani? Ha? Mdoshi.
Ndoki.
Nani amekuja naye? Karibu.
Wapi mama?
Kitui.
Ni nani wako?
Nimetoka Kitui. Ni mtoto wa rafiki yangu.
Ni
Mtoto wa rafiki yangu.
ulimleta kwa nini? Out! Toka. Los! Mamake aje hapa. Mamake aje. Akuje. Mama, mnatoka Kitui? Ni mtoto wako, songa karibu mama. Ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu.
Tatizo lake huwa ni nini? Shida yake.
Shida yake ni maroho tu.
Maroho
Anasumbua na maroho.
yanamfanyaje?
Saa
Ha?
ingine anakimbia na kupika watu.
Anakimbia, anapiga watu.
Na kupika watu.
Anakimbia kama mwenda wazimu.
Akaingia kwa town, akaanza kupika watu huko town.
Akaingia kwa town. Hiyo roho ndio inapigwa leo. Out in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose. Hiyo roho na madhabahu ya Kitui ipigwe ya chini ya kijana mdogo. In the name of Jesus. I set you free, young boy. Body, spirit, soul, mind and blood. In Jesus' name. Chukua kijana wako, ni mzima. Ndeni muende mkae. Muulize kile unataka kumuuliza tu.
Ulize. Baba ndugu wewe na mo. Baba ndugu na mo.
Bado mundu namba nduri namba kuthalika biu.
Nasema kichwa tu iko na shida.
Kichwa tu ndio iko na shida. Imeisha.
Anaenda akifanya hivi.
Imeisha.
Akienda anafanya hivi.
Nendeni. I set you free in Jesus' name. Watch. We are all containers of any spirit that is in you, bad or good. Sometimes you choose, sometimes the spirit will choose you, depending on the covenants made some time back. Unaweza ukaamua roho ile inakaa ndani yako, ama roho ikaamua inakaa ndani yako. Madhabahu huwa inatuma roho, na hiyo roho ikifika kwenye madhabahu inatawala. Ikifika kwa mtu inatawala huyo mtu. Loose in the mighty name of Jesus. Every evil altar be destroyed immediately, immediately, immediately. Evil altars be destroyed in the name of Jesus. I set the lady free in Jesus' name. Msaidie.